Shukuru kwanza Mungu, nasema asante kwa sababu hii ndio mara yangu ya kwanza kukanyanga hapa trip hii.
Lakini tufahamu ya kwamba nahudumia watu bila kubagua siku uliyokuja ama kama umeketi mbele wala nyuma. Nyote mnafaa tena mnastahili machoni pa Mungu. Sawa?
Asante. Sasa niko na shida chungu nzima. Mimi kwetu niko peke yangu, sina brother, sina sister.
Baba, nikiangalia macho yako hapa ninaona hakuna mke.
Niko nao wengi, lakini nimekuja unifanulie ni yupi ambaye atakuwa wangu, kwa sababu wengine nao wanataka kuniua.
Umeoa wangapi?
Wale nimeoa kabisa rasmi ni wanne.
Na wale umeoa juujuu
Hao siwahesabu.
kama wangapi ambao hujahesabu? Kama wangapi ambao umeoa juujuu akaenda?
Hawakosei hata wanne ama watatu.
Wako sita, wanne, watatu. Ukichanganya na wanne ni kama 10.
Solomon.
Solomon.
Na hiyo kitu nimeanzwa nikiwa peke yangu kwa mama. Yaani nia yao ni kunimaliza. Unaona hii alama hii?
Nani amekupa?
Sina wachawi, kwani kuna wengine?
Wachawi wamefanya nini?
Unaona hii alama hii? Mimi nilikuwa mlevi. Na huo mkono huu last year
Nini ikafanyika?
hii nilisukumwa nikaanguka nikiwa mlevi. Mwezi wa 10, tarehe 10.
Na hii
Hii nilikuwa navuka mto nikielekea nyumbani nikiwa mlevi, nikatereza.
ukiwa mlevi. Sasa wachawi wanahusikaje?
Mimi baba alikuwa hajui mambo ya Kristo, babu yangu alikuwa hajui mambo ya Kristo, wala nyanya wala nani, walikuwa hawajui hawako.
Hawajui.
Baba amefariki last year mwezi wa 3, nimebaki na mama. Sasa watu wakawa mimi nawachunguza kupitia kwa waganga, sikufichi, no. Mimi sikuja bani kudanganya pastor. Hata sasa tunapoongea, kijana wangu alienda kwa waganga ili anikate shingo.
Na hawa ambao si ulikunywa pombe mwenyewe ukasukuma ukaanguka, inahusikaje na wachawi?
Si unachunguza wachawi anakuambia wachawi wenzake yule anafanya. Alitumia huyu kijana ndio animalize.
Kijana wa nani?
Mtoto wangu kuzaa.
Ni wako kweli?
Sijui Mungu ndiye, labda ni waula aliitwa nani?
Farao.
Farao, labda sijui. Wende kawa ni Farao.
Huyo ni mtoto wa mke wangapi?
Huyo ndio mke wangu wa kwanza.
Ndiye anataka kukata.
Ndio anataka kunikata. Amenyakua shamba hata saa hii leo nimepigiwa simu nikaambiwa ameongeza ingine shamba.
Shamba la nani?
Hiyo shamba ilikuwa ya babu. Babu akafariki. Akaachia baba. Baba naye amefariki mwezi wa 3 last year.
Akakuachia wewe.
Akaniachia. Na mimi sina brother wala sister. Na mama yuko, mama mzazi. Sasa huyu anatumiwa na wachawi, anawatumia
Na wewe uko na watoto wangapi?
watoto. Nikimhesabu ama huo wa Farao nimtupe nje.
Ha?
Nimtupe nje huyo wa Farao ama ni Musa.
Mweke ndani. Uko na watoto wangapi?
Mke wa kwanza alikuwa na watoto wanne.
Wanne.
Kijana huyu ambaye anataka kunimaliza na wasichana watatu.
Mke wa pili
Mke wa pili ako na watoto wangapi?
wanne. Watano.
Watano. Wasichana wawili, vijana
Mke wa tatu,
watatu ako na watoto watatu.
mke wa nne.
Huyu siku sana yeye.
Na hana watoto.
Yuko hapo. Na watoto wawili lakini si wangu.
Ni wa nani?
Alikuja sasa mtu unaoa akiwa kama huyu utasema ni wako amezaa.
Si umemuoa?
Kisheria, yani tuseme mke umeoa lakini mtoto sio wako umezaa.
Ni wa nani?
Si mama yake si amesalia kwao. Ukaja na akawaleta.
Nikuulize,
Niulize basi.
Nini umekosa kwa mke wako wa kwanza ukaoa hawa wanawake wote?
Yaani kulikuwa na shida, mama alikuwa Taveta na hiyo shamba iko Ukambani kule baba alikuwa. Sasa mimi kanibidi niende kwa sababu babu aliniambia nisiache hiyo shamba, nikaenda. Nikaenda kumjengea baba yangu nyumba. Yeye ndio alikuwa wa kwanza kumjengea hata nyumba ya matofali.
Ehe.
Aha. Alafu sasa ikawa mama kule hawezi kuachwa peke yake.
Hawezi?
Siwezi kukubali akae peke yake.
Ehe.
Ikanibidi nao hapa siwezi kufua nguo, siwezi kupiga nini nini, nikaona ni shida. Ndio nikachukua huyo mama akiwa kule. Baadaye mama nikamleta.
Nani? Ukachukua mke wangapi?
Huyu niliyemchukua na kuambia nimemchukua na watoto.
Lakini si ulikuwa na watatu tayari?
Wa kwanza aliambiwa na mama yake aniue.
Ako wapi?
Ikashindikana. Si ndio huyu huyu amesahau Farao anataka kuniua.
Ako wapi? Na ameenda.
Akaenda. Akaenda.
Wa pili?
Wa pili nikaoa. Akaja akasema ameokoka. Akasema yeye hawezi kukaa na shetani.
Shetani ni nani?
Ni mimi. Kwa sababu soksi kama hii nilitoka Nairobi nikaenda nyumbani. Nikaenda ikatoa soksi vizuri kwa kitanda. Kuja kuchukua ile soksi nivae, nikakuta imekatwa. Kumuuliza, na kulikuwa na kitambaa kimewekwa hapo cha kuombea. Yeye akasema hawezi kukaa na mashetani. Nikamwambia kama mimi ni shetani hata wewe ni shetani, nenda.
Watatu
Watatu ndio huyo ambaye amezaa watoto watatu.
yuko.
Yuko nyumbani saa hii.
Na kwa nini ukaongeza wanne na watatu?
Sina kwambia alikuwa Taveta, nikamtoa kule na mama nikawapeleka Ukambani.
Na wewe uko wapi?
Mimi niko Ukambani. Huko ndio nataka kumaliziwa.
Sasa hapa Ukambani uko na wake wangapi?
Wawili. Sasa huyu
Kwa nini ukaoa mwingine?
nilimuoa wakati mama alikuwa na huyu mkaza mwanae kule Taveta.
Ili akufulie.
Ile anipigie chakula anipulie.
Kwa hivyo ni mfanyikazi tu.
Ni mfanyikazi. Si aenda kwao, si atoa mali, si mfanyikazi.
Aende kwao.
Lakini nimesema nitaenda kwa pastor akanijulishe. Unajua mimi, let me speak the truth. Sema ukweli mwabishi shetani. Mimi sijawahi kuelezwa ndini yako, nilikuwa nasikia rumors na watu wakati wa ile sarakasi ile ilikuja kutokea. Mimi juzi wakati Pastor Sara alikuwa nini Malindi. Siku ya pili ndio uende ya Jumapili muende pamoja. Ndio nikafungua TV nika stress nikapata huyu ni nani anahubiri. Jioni nikafungua tena nikaangalia nikakuona. Mimi tangu siku hiyo mimi nilikuwa nafungua channel asubuhi kwa sababu mimi mkono wangu bado haujapona, nilikuwa nashinda hapo nyumbani. Nafungua mpaka jioni saa 6. Sijaelezwa wewe na mtu. Na sasa nikaanza kujiuliza maswali. Pastor anaambia kuna kitu umesema juzi chenye point. Abrahamu, ukauliza Abrahamu, hakuna mtu alikuwa na mali kama Abrahamu. Majini alikuwa ametoa wapi? Mimi nikasema la kusikia kuambiwa na mtu sitaki. Na nikafungua TV nikalala hapo. Nikaona pastor amekuja uniambia haya salimie. Nilipoamka walipokuja akamwambia mimi huyu pastor amenisalimia na nitaenda. Sikufichi, nimeuza mbuzi. Sikuwa na pesa.
Umeuza?
Mbuzi zangu mbili nipate nauli ya kuja huku.
Sasa baba, watoto ambao unafikiria ni wako, baadhi yao wanapanga kukuua. Mke unaofikiria ni wako, pia wanasema hawezi kuishi na shetani, mwingine pia anapanga kukuua.
Na watoto wa huyu mama aliniita shetani, mmoja amemaliza chuo mwaka last year.
Amen.
Amemaliza chuo.
Nani amemsomesha?
Mimi
Nani amemzaa?
huyo ni wangu, ni mimi nimemzaa. Hata yeye mwenyewe anajua niko hapa. Hata mkubwa wake anajua niko hapa.
Na huwa wanakusaidia?
Ni vijana wake, kama mkubwa ni boda boda. Huyo naye alikuwa shuleni, hajapata kazi.
Na wa yule mkubwa, yule mkubwa.
Si ndio huyu Farao huyu ananiua, atanisaidia nini? Hata shilingi yake hawezi kunipa.
Hata dada zake hawawezi.
Na ni watoto wako.
Pastor, nimekuambia sijui. Wewe kuna kitu umesema hapa, nani alituzaa? Kwa hivyo sijui kama au mimi nimezaa ama ni Farao. Sijui.
Na sasa uko na miaka mingapi?
Mimi sikufichi. 59 mpaka leo. Miaka mimi ni mzee.
Uko na
Yaani nilizaliwa 59.
59 mpaka leo ni ngapi hizo?
Miaka 66.
So unaelekea uzeeni.
Niko uzeeni, si tunaendelea.
Wewe uko mzee na sasa ndio unapitia mapito makali.
Tena makali, shamba nilikuwa natoa machungwa lakini imeharibika yote. Na ni hawa watu tu. Sina kwambia mimi sikufundisha Biblia. Mimi nimekuja kujulia Biblia nikiwa nimekuwa. Sikufundishwa kwa mboma.
Machungwa yanaoza. Ulevi ndio hiyo inakuvunja, inakumaliza.
Ulevi hiyo nimeacha. Kitu nimebakiza sikufichi ni sigara. Naomba uniombee iishe nayo. Urepi nimeacha bila kuambiwa na mtu niache.
Na sasa Mungu akikurudishia mkeo.
Yupi? Alikuwa anataka kuniua. Wewe utakubali kukaa na mtu anakuua? Mimi pastor nilifanya kitendo ya heshima, alishikwa na wazimu. Huyo wa kwanza. Nilipokuja Ukambani nikaona anateseka. Kwa sababu mama yake yule alikuwa amemshauri aje kuniua, sio kitu ilikuwa ya siri, ilikuwa inajulikana kabisa. Hawezi kumsaidia. Mimi nikampa, huyu kijana huyu anataka kuniua sasa.
Sasa
Nikamwambia eka 4 wewe ujenge na ujenge mama yako hapa. Lakini msiseme mko na mimi, hapana. Ile huruma.
kwa nini uwakatae?
Sasa unajua damu inaelezea. Wewe unasema hapa vizuri, unaambia mtu.
Lakini baba nikuulize, Mungu akimponya huyo mwanamke, abadilishe kijana wako huyo wa kwanza, na Mungu akuponye na wewe na maisha yako, na nyote muwe watu wazuri. Unaweza kuishi na mke wako wa kwanza?
Huyo wa kwanza. Mahali nimechomekea kidole, nirudishe tena mkono. Niko na wangu ule huyu ambaye ana watoto wangapi?
Na huyu wa pili?
Wa pili hivi. Huyu alikuwa anasema mimi ni watoto nimeshasomesha, sina shida ya mwanamke. Kwanza mahali naelekea pasa sikufichi, sina kuwa na haja ya wanawake.
Na huyu wa tatu?
Huyu nimemuoa akiwa na watoto.
Huyu ambaye hana.
Si ndio nakwambia huyu wa mwisho, tuseme wa mwisho kwa sababu kiumri ni yeye mdogo. Mimi nampenda kwa sababu ana watoto wadogo na sitaki damu yangu iteseke nikiwa hai, labda nikifa. Kwa hivyo mimi ni kuja hapa.
Lakini sasa baba, uzuri wako unafundishika. Uzuri wako ni huo. Wewe ni mtu wa kushika mafundisho na ulikuja ili Mungu akufungue. So ninaomba pia babangu unisikilize sasa, nataka nianze kukufundisha yale ambayo yatakuja kutendeka kesho. Sawa?
Nataka kuuliza, kuomba sio eti nataka nikombazali, naomba.
Niulize basi.
Hii mambo ya kufunga maji. Wakati mtu anafunga anastahili kunywa maji ama astahili? Ile lingine, kwa sababu nyumbani ni mbali, nataka uniambie vile itakuwa nikituma nini, kama ni fungu la kumi, dhabihu nini, yaani kwa hii simu yangu ndio hii.
Ni sawa. Sawa, sawa. Uzuri ni kwamba Biblia umekuja kujua juzi. Unaijua? Sawa. Kuna mtu alikuwa anaitwa David. Kuna mtu anaitwa Juda. Kuna mtu anaitwa Solomon. Nataka nielezee maisha ya hawa watu kwa ufupi. Kuna mtu mwingine anaitwa Gideon.
Hao watu wote wamekuwa na wanawake zaidi ya moja, na walikuwa na ruhusa ya kubadilisha maisha na uamuzi, lakini hawakubadilisha. Kuna wengine lakini nimechukua wanne tu ili nikuelezee. Sasa huyu Daudi alikuwa na watoto. Mmoja anaitwa Absalom. Nachukua muda nikifundisha huyu baba ili niwafundishe, tufundishane sote. Amen. Utapuuza kwako wewe kwa hiari yako, utashika, itakusaidia. Mwingine alikuwa anaitwa Adonija. Mwingine alikuwa anaitwa Solomon. Alikuwa na msichana anaitwa Tama. Tama alikuwa na ndugu yake, nimemsahau jina, nitamkumbuka. So Absalom alikuwa ni ndugu yake Tama, mama mmoja. Lakini Adonija ni wa mwingine, Solomon ni wa mwanamke ambaye anaitwa Bathsheba. Bathsheba alikuwa ni mke wa Uria. Bathsheba alikuwa mrembo. So Daudi alimuona Bathsheba akioga wakati Uria wameenda vita na Joab, ambao kiongozi wa vita wa Daudi. Daudi akasema, niitieni huyo mwanamke, na alikuwa amemaliza siku zake. Alipokutana na Daudi akashika mimba. Daudi akamwambia Uria, njoo huku. Uria akabaki, akamwambia okay, nenda ulale kwako, kesho uende vitani, ili akae na mke wake angalau, sababu huyu mwanamke amemwambia mimi ni mjamzito, ili wadanganyane vile walidanganya yule Farao kule. Lakini Mungu naye ni Mungu, akafanya huyu Uria akasema, mimi siwezi nikaenda kulala kwa nyumba yangu na mke wangu na jeshi la Israeli iko nje, ni makosa makubwa. Na huyu Uria hakuwa Muisraeli, alikuwa Muhiti, the Hittite. So, lakini alikuwa absorbed kwa Israeli, Wayahudi. Baadaye Daudi akaenda akampa pombe akunywe, akakunywa pombe. Mungu ni Mungu, akakataa kwenda kwa nyumba yake, akalala hapo. Akamuuliza, wewe umekaa nje kwa vita muda mrefu, kwani hautaki kukaa na mke wako? Akasema, mimi nitafanyaje makosa hivyo dhidi ya Mungu? Daudi akaangalia akasema ni sawa. Akachukua Uria akamwambia rudi vitani. Akamwandikia Ayubu, Jobu barua. Unapoweka watu vitani, chukua Uria muweke mbele, lakini wanajeshi warudi nyuma, apigwe mishale akufe. Akakufa. Alipokufa Daudi akachukua Bathsheba, sababu hangechukua Bathsheba wakati Uria ako hai. So akapata sababu ya kuchukua Bathsheba. Na Mungu naye akatuma nabii amwambie Daudi kosa lake. Kwanza akamwambia Daudi kulikuwa na mtu mmoja aliyekuwa na mifugo wengi, kondoo, lakini mmoja alikuwa na kondoo ngapi? Na siku ile alitembelewa, yule tajiri alipotembelewa na wageni ndio maana huwa anaulizanga wamama, ukitembelewa na wageni unaenda wapi? Wananiambia wageni wakija watakula hapo kwangu. Akaenda akachukua kondoo wa yule maskini, na alipenda huyo kondoo wake, alikuwa analala kwa nyumba yake tu, akachinja. Daudi akasema huyo mtu yatakana akufe haraka. Nabii akamwambia ni wewe, wewe ndio umemfanyia Uria hivyo. Akasema ninatubu, lakini akatubu na akamchukua Bathsheba. Sasa mfalme akamwambia, kwa vile umeamua kuchukua huyu mwanamke, upanga hautaisha kwako. Na wewe umefanya kisiri, wake zako watachafuliwa wazi. Sasa baadaye roho ya laana ya Mungu ikamuingia Absalom. Absalom akaingiwa na roho, no, Tama alikuwa na ndugu yake Absalom mwingine, nimemsahau.
Amnon. Huyu Amnon akaingiwa na roho kiu. Huyu mwanamke alikuwa mrembo. Kumbuka mwanamke mrembo alimwangusha nani? Daudi. Sasa na huyu naye ni mtoto wa Daudi, ni msichana mrembo, amemkamata na ni dadake, mpaka akawa mgonjwa. Alafu mwenzake akamuuliza, wewe mtoto wa mfalme, ni nini inakufanya unakonda? Akamuelezea, akamwambia hiyo ni kitu rahisi. Kijana mkora wa ndugu yake Daudi akamwambia, jifanye mgonjwa, alafu useme Tama akuletee chakula, utamkamata kwa lazima. Na akafanya hivyo, akamnajisi. Alipomnajisi Tama akaenda akilia. Absalom akamuuliza, ni nini? Ama ni Amnon amekufanyia kitendo hicho? Ni sawa. Akanyamaza tu. Miaka miwili baadaye akaandaa karamu, akaita Amnon na hawa wote, akaandaa wafanyikazi wake, akamwambia, ninaandaa pombe hiyo hiyo ambao unakunywa. Akishalewa mchome mshale, mkuki. Hivyo ndivyo Amnon aliuawa, kwa sababu Daudi aliua Uria kisiri, na Mungu anasema upanga hautaisha. Amnon hakuwa na makosa, makosa ni ya babake. Amnon akauliwa na Absalom. Tama amebakwa na ndugu yake, tamaa ya babake na wanawake ikamharibia msichana maisha. Tamaa ya baba na uuaji ikamuulia mtoto. Tamaa ya baba ya uuaji ikasababisha mwana akaingiwa na roho ya uuaji. Kosa la baba. Huyu baadaye akatoroka, akarudishwa na huyu Job. Baadaye akainuka dhidi ya babake, akamfukuza babake. Daudi akafukuzwa. Alipofukuzwa, kuna mtu alimshawishi, ukitaka Waisraeli wajue wewe ndio shujaa, chukua wale wanawake wa babako, sababu babake alikuwa na wanawake, wapandishe juu ya gorofa, weka hema, lala na wao watu wakiona. Na akafanya hivyo. Baba alilala na huyu kisiri, huyu amechukua mama zake analala nao, na ako na nguvu ya kulala na huyu aache, alale na huyu aache, alale na huyu aache, mchana. Na Waisraeli wanasherekea. Unaweza ukafanya dhambi moja, itawakula watoto wako. Now, huyu akainua vita. Daudi akaambia Job, piganeni na huyu, lakini huyo kijana msimuue. Job akapata huyu amekwama kwa shingo juu ya miti, farasi akamwacha huko. Mtu akamwambia, nimeona Absalom amekwama kule. Akamuuliza, umemfanya nini? Hakuna, maana mfalme alisema asiuawe. Job akachukua mkuki akadunga tatu wapi? Moyoni. Cha cha cha. Akamwambia Daudi, adui yako ashakufa. Daudi aliomboleza miaka mingi. Kifo cha huyu kilisababishwa na baba. Dhambi mara ngapi? Ya baba. Maana Mungu anasema kwa vile umeamua kuishi na huyu, mpango wa kando. Sasa maafa. Huyu kijana akaamuka, yeye naye anataka kuwa mfalme, lakini huyu ni mtoto wa mpango wa kando. Sasa mpango wa kando, Bathsheba akaenda akaongea na prophet, akamwambia prophet, Daudi alisema kijana wangu ndiye atakuwa mfalme. Prophet akasema ndio. Prophet akamwambia nenda kwa mfalme, utakapomuelezea mimi nitakuja kudhibitisha. Sasa mtoto wa mpango wa kando anachukua nyota ya Hawa. Huyu tayari ameinuka, anataka ufalme. Daudi akapeana ufalme kwa Solomon. Solomon alipotangazwa, Adonija akakimbia akaenda kwa hekalu, sababu ukienda kwa hekalu yatakana usamehewe. Akamwambia kama utatoka usiwe na shida na mimi nitakusamehe. Daudi akiwa mzee alikuwa na msichana mwingine mdogo mrembo, tabia ya wanawake tu, lakini kwa vile amezeeka hakukaa na yeye kimwili. Adonija akaongea na Solomon mfalme, hebu nipe yule msichana ambaye alikuwa mke wa baba yangu, hakulala na yeye. Na unajua akimchukua inamaanisha sasa yeye ndiyo mfalme. Solomon akamwambia, kwa sababu ya hiyo Bado unasumbuana na mimi. Akatumana watu wakaenda wakamuua huyo. So mtoto wa mpango wa kando ameua ndugu zake wote. Huyu amekufa, huyu hana ndoa, huyu ameuawa, huyu ameuawa. Mtoto wa mpango wa kando akabaki akiwa anatawala. Baada ya hiyo Solomoni akawa mfalme. Mungu akamwambia wachana wanawake wengi. Hiyo ndio iliharibu baba yako. Alioa wanawake 700 na mpango wa kando 300. Inakuwa ni 1000. Dhambi yako moja inaweza kuzalia watoto wako maafa mabaya sana. So wewe ulioa wanawake wanne na mpango wa kando kama wale ambao kama 6 hivi, 3. Hawa watoto wako wote pamoja na hawa unawapenda wako na hii roho. Number 1. Number 2. Juda alitoka kwa nyumba ya Yakobo akaenda kuoa nje kwa Wakanani. Alipooa nje, huyo mwanamke akamzalia watoto kama watatu. Wa kwanza alifanya dhambi. Wa kwanza alifanya dhambi, Mungu akamuua. Sababu ni roho ya dhambi huko. Wakanani ni watu wa dhambi. Sasa akaacha mkewe. Juda akachukua huyo mwanamke akapeana kwa second born. Second born alikataa kuzaa na huyu, naye Mungu akamuua. Sasa huyu mwanamke akabaki na kijana mdogo wa Juda anaitwa Shela. Juda akasema na Shela naye atakosea, atakufa. Akamwambia huyu mwanamke, rudi kwenu, Shela akiwa mkubwa nitakupa. Alipokuwa mkubwa, Juda akasema hapana, atakufa. Yule mwanamke akaenda akajifanya kahaba kwao, sababu alijua Juda anapitia. Na Juda akapitia, akakutana na msichana amejitanda mzuri, akamwambia wewe ni kahaba? Sasa si tukae pamoja. Akamuuliza utanilipa nini? Akamwambia mimi hakuna kitu niko nayo. Akamwambia niachie hiyo fimbo, ili utakaponilipa kondoo ama mbuzi nitarudisha hii fimbo. Akamwachia. Yule mwanamke alishika mimba. Amezaa na mkaza mwana. Unaona vile dhambi inakuja? So huyu amezaa na mkaza mwana. Mkaza mwana akataka kuuawa. Akasema jameni, kabla mjaniua mnasema mimi ni kahaba, ulizeni mwenye fimbo ni nani? Wakiuliza, anauliza Juda, na Juda ndiye alisema apigwe mawe akufe. Akauliza Juda, mwenye fimbo ni nani? Akaangalia fimbo ni yake. Oi. Sasa huyu kijana aliyezaliwa na huyu mwanamke, huyu ndio uzao wa kina Daudi. Ndio alizaa Daudi. Kwa hivyo hii uzinzi imetoka hapa, imetoka hapa. Baba, unanielewa sasa? Juda alifanya dhambi, inakamata mjukuu. Daudi anafanya dhambi, inakamata kijana. Nishakwambia kuhusu Solomon. Gideon alichaguliwa na Mungu. Maandiko yanasema na Mungu akamuita Gideon shujaa. Na Gideon akatoa sacrifice. Gideon alioa mke, lakini Gideon alikuwa na vijana 49 sons. Lakini Gideon alikuanga na mpango wa kando Bethlehem. Wakati Gideon amezeeka, Gideon akakufa, yule mtoto wa mpango wa kando akauliza watu, uncles zake wakamwambia, wewe si ni mtoto wa Gideon? Babako ashakufa, nani atatuongoza? Akawauliza, mnataka muongozwe na 49 elders ama mnataka muongozwe na mtu mmoja? Akasema mtu mmoja. Akaenda kwa babake akaua hawa vijana wote, labda ni mmoja alitoroka. Mtoto wa mpango wa kando ambao ulifurahia amekuja akaua vijana wako wote, na ulikuwa shujaa. Sasa wewe, mkeo wa kweli ni aliyezaa Absalom, na Absalom ni yule kijana anayetaka kukuua. Hawa wanawake wote ni mpango wa kando, na huyu kijana anataka kukuua kwa sababu ya tabia zako. Hauna mke mmoja na hauwajali.
Huwezi chukua kijana wako, mamake amekuwa mwenda wazimu, unamwambia nenda ukajengee mamako huko na muishi huko. Sababu hii roho ambao unaita eti ni uchawi, si uchawi. Hii ni roho ambayo inataka tupa mke wako wa kwanza, tupa wa pili, chukua wa tatu, ishi na mpango wa kando ambao amekuja na watoto wake. Sasa unalea watoto ambao si wako na huyu mwingine ambao pia ni mpango wa kando, lakini uzao wako shetani anakuambia ni wachawi. Shetani anawabrand ni wachawi ili ulee watoto wa mpango wa kando, lakini watoto wa mpango wa kando ni akina Solomoni, watakuja kuua Adonija. Watoto wa mpango wa kando ni akina Amnoni, watauana na wasichana wako hawataolewa. Watoto wa mpango wa kando ni huyu wa Gideoni aliyekuja kuua hapo. Hawa watatu watakuja kupigana na wale wa kwanza. Subiri tu, utakapozeeka utakufa. Watakuja wale hawa watatu ambao unasema ni wadogo, wataamuka, watakuja kupigana yule ambaye anataka kukuroga, kukuua kwa mganga. Watakuja kuuana wao kwa wao. Utamaliza bila mtoto hata mmoja. Uliza.
Mwanamke akichukua mali watoto, akikunyang'anya wewe watoto, apeleke kwao, makosa ni yako ama ni yake?
Akichukua
Na alikuwa anataka kuua saa hiyo.
Makosa ni ile roho ya talaka inakufanya unaoa mpaka haumalizi.
Niliyomwambia aende ni yeye na mama yake aliamua aende kwao.
Baba, mke wako wa kwanza hayuko ameenda, wa pili hayuko ameenda, wa tatu uko naye, wa nne si wako na watoto wake, kando na wale sita ambao hauwajui. Wewe nikuulize, ni wanawake ndio wabaya ama ni huyu? Kwa nini kila mwanamke ambaye ako na yeye anapata na kasoro? Wewe ukienda kwa hoteli ukule uumwe na tumbo, huyu aingie aumwe na tumbo, huyu aingie aumwe na tumbo. Ni tumbo zetu ndio iko na shida ama ni mpishi?
Mbishi.
Ni mpishi. Kwa hivyo ni wewe ndio uko na shida, si hao wanawake.
Na mimi sina mtoto wa nje. Hakuna mwanamke niliwahi kukaa na yeye nje nikazaa na yeye nje. Mimi wanasalia kwangu.
Baba, nasema wewe ukisikia nimeoa huyu na nioe huyu na niko na Sara, utaniamini?
Utajiamini wewe mwenyewe ndio utajua kama kuna mmoja umezaa naye ama hakuna.
Hapana. Na mimi nakuuliza leo ujue kwamba unajua nilichafuliwa jina kitambo, ukakaa ukaanza kuona kwa TV ukasema hapana, huyu mtu sio yale mambo niliambiwa, si ndio? Haya, lakini ikiwa sasa utadhibitisha huyu naye ni wangu, yule mwingine ni wangu, huyu naye ni wangu, na Sara niko naye, utaniona mimi pasta mzuri?
Kutakuwa na swali.
Basi kama vile nikioa tatu niko na maswali, ndivyo ulivyo na maswali na wewe pia.
Sawa sawa. Alafu
Sasa kasoro ni huyu ambaye haridhiki na moja. Kama angekuwa sawa, yule mwanamke wa kwanza angekuwa sawa. Kama angekuwa sawa, basi huyu mke wa pili angekuwa sawa. Lakini sasa hawa wengine wote ni sita wameenda, wamekuja kwako wakaenda. Hawa wengine pia ni nne wako hapa. Jameni baba, na yale nimeelezea, hawa watoto wako wataoa nani na wataishi na nani? Ikiwa kosa la baba inazaa mti mmoja uzaa matunda mangapi? Dhambi yako moja itawafuata hawa watoto wote. Hata kama haujihurumii, tenda haki kwa ajili ya watoto wako. Hata kama wewe unaona ushakuwa mzee, hao wana makosa, hao wakina nani, lakini fanya haki, sababu unaona hao watoto wadogo ambao uko nao hautaki wateseke. Baba, utaenda. Ukienda, ikiwa yule anataka kukukata shingo, atabakisha hawa.
nataka nimalize ndio hao wengine afagie, na mimi sitaki, ndio nimekuja.
Ndio nakuuliza, huyu ambaye anataka kuua hawa, anakutaka kukuua wewe, atakubakisha? Nikuulize swali la pili. Yule mke wako wa kwanza bado ni mwenda wazimu?
Kwao walimaliza.
Sawa sawa sawa. Wewe babako angekuacha wewe na mamako akiwa na wazimu, utampenda huyo baba? Akwambie nenda uishi huko na mamako na wazimu, utampenda huyo baba? Niambie wewe mwenyewe, sio yeye. Babako akwambie nendeni mkaishi pale kwa ile shamba na huyo mamako mwenda wazimu, na ako hapa na mwanamke watatu na wanne, utampenda huyo mzee? Nijibu hiyo.
Haitawezekana.
Haitawezekana. Nenda, uenda mtoto wako anakukasirikia kwa sababu ya matendo yako. Na hawa wanawake wengine wawili, namba 3 na namba 4, wangekuwa wanakupenda, wangekwambia yale ambayo yule mama anapitia si mazuri, nenda ukamshughulikie. Sababu ikiwa kijana wako anaenda kwa mchawi na mamake ni mchawi, wewe mwenyewe hauna nguvu za Mungu, ni nini inawazuia kukuua? Ikiwa hujakufa, hao watu si wachawi. Sababu kama wangekuwa wachawi, yatakana uwe kwenye jeneza. Ha?
Wangeniweza.
Kwa nini?
Kwani wao si wanaenda kwa waganga, na mimi si nilikuwa najua kwa waganga kabla wao hajazaliwa huyu.
Oh, kwa hivyo waganga na waganga. Baba, mganga hana msaada wowote, ni pesa zenu zinaliwa. Juzi jana nilikuwa na mchawi. Mchawi alisema kwa shetani hakuna faida yote. Kuna mtu ashawahi kuwa mganga hapa? Ako wapi? Sasa amuinue mkono. Ushawahi kuwa mganga? Okay, muulize yule. New Life tuko wengi. Ni wewe ndio unajifanya uko mtakatifu na najua vile ulikuwa wako kabla hujakuja hapa.
Nauliza aje, ashai kuwa azina ashaienda, mimi nimeelewa ashaienda.
Ha? Sio wa kwenda kwa mganga. Yule ashawahi kuwa mganga. Oh, nyinyi wote ni watakatifu. Haina neno. Sasa baba, kama kuna mtu bure ni mganga. Mganga.